Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kirafiki ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika ardhi ya Tanzania katika uwanja wa Bunju Complex ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Cambiasso Academic, ambapo kwa upande mwingine mchezo huo umeweza kumalizika kwa timu ya soka ya Simba Sports Club kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Cambiasso. Kwa upande mwingine, Simba wamechukua fursa ya siku ya leo kucheza mchezo huu wa kirafiki kwa ajili ya maandalizi kuelekea katika mchezo wao wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mbeya City, ambapo mchezo huu utachezwa siku ya Alhamisi tarehe 16 ya mwezi wa 6 mwaka 2022 katika dimba la Mkapa. Sasa ngoja tukupe highlight kidogo kuhusiana na mchezo huu wa Simba dhidi ya Cambiasso siku ya leo, ikiwa ni mchezo wao wa kwanza Simba chini ya kocha Suleimani Matola. Simba Sports Club walikuwa wa kwanza kujipatia bao lao kupitia kwa Kibu Denis katika kipindi cha kwanza, lakini kwa upande mwingine bao la kusawazisha la kipindi cha kwanza lilifungwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Simon Epigodi Msuva ambaye kwa sasa anatumia muda wa mapumziko kufanya mazoezi katika kikosi cha Cambiasso. Kwa hiyo kwa upande mwingine mpaka half time timu hizo zilikuwa zipo sare ya bao 1-1. Katika kipindi cha pili mchezaji Sadio Kanoute akaweza kuiongoza klabu ya soka ya Simba kupata bao la pili, na kwa upande mwingine Simon Epigodi Msuva akaendelea kudhihirisha kwamba yeye ni professional football player, akaweza kuisaidia Cambiasso kusawazisha goli hilo. Lakini kabla ya mpira kumalizika, mchezaji tena Kibu Denis kwa mara ya pili akaweza kuingia nyavuni na kuifanya klabu ya soka ya Simba kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3 dhidi ya kikosi cha Cambiasso, ambapo mabao ya Simba ni kama tulivyokuambia, Kibu Denis amefanikiwa kufunga mabao mawili huku mchezaji Sadio Kanoute box to box akifanikiwa kufunga bao moja. Lakini kwa upande wa mabao ya Cambiasso mawili yote yakifungwa na Simon Epigodi Msuva. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao wamekosekana katika mchezo huu wa kirafiki wa Simba ni mchezaji Clatous Chama ambaye bado hajawa fiti 100% kuhimili mikiki mikiki. Bila kumsahau mchezaji mwingine wa Simba ambaye ameweza kukosekana ni mchezaji anaofahamika kwa jina la usi mwingine mchezaji anaofahamika kwa jina la Shomari Salum Kapombe ambaye bado anauguza majeraha yake ambayo aliyapata katika miongoni mwa michezo ya ligi kuu NBC iliyopita. Lakini kwa upande wa wachezaji wa Simba ambao siku ya leo wamepata nafasi ya kucheza ni Erasto Edward Nyoni, mchezaji anaofahamika kwa jina la Tadeo Luanga, Yusuf Mwiru, mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Hussein Shabalala, Kibu Denis, Rally Bwalya, mchezaji Yusuf Mwiru, Sadio Kanoute, Pape Ousmane Sakho, Aishi Manula, mchezaji anaofahamika kwa jina la Beno Kakolanya, Mohamed Hussein Shabalala. Kwa upande mwingine Chris Kope Mushimba Mugalu nao pia walipata nafasi ya kucheza. Lakini mchezaji mwingine ambaye aliweza kukosekana ni Peter Banda the Wonder Kid ambaye kwa upande mwingine alipata majeraha akiwa katika timu ya taifa ya Malawi. Lakini kwa upande mwingine huo mchezo Simba wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya kikosi cha Cambiasso. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na ushindi wa Simba, nini maoni yako, nini mtazamo wako kuelekea katika mchezo dhidi ya Mbeya City? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.